Sehemu zako za siri au upate magonjwa katika uke wako mara kwa mara. Kitu cha kwanza ni uchafu. Kitu cha pili ni nywele ndefu sana hizo sehemu. Kitu cha tatu ni kukaa na pedi kwa muda mrefu zaidi ya masaa 8. Unatakiwa ubadilishe kabla ya masaa 8 hayajapita. Kitu kingine ni kujisafisha vibaya. Unajisafisha kutoka nyuma kuja mbele, unaleta uchafu, unasababisha infection. Kitu kingine ni kutumia maji ya moto na sabuni nyingi kujisafisha. Hii inasababisha kuua bakteria ambao wanakukinga pale na magonjwa, unasababisha ugonjwa wa kua. Kitu kingine ni kutumia dawa kwa muda mrefu, labda unatumia antibiotic kwa muda mrefu au dawa zinazopunguza nguvu ya kinga ya mwili kwa muda mrefu, utakuwa na chance zaidi ya kupata maambukizi mara kwa mara. Kitu kingine ni kuwa na sexual partner ambaye hajatibiwa. Kila mara mkiumwa unatibiwa peke yako, yeye hatibiwi, bado mtaumwa huo ugonjwa mara kwa mara sana. Kitu kingine ni kuwa na kitanzi chenye kamba ndefu. Make sure ukipewa tarehe ya kurudi.